Yo, what's up?
Cool.
What's up, y'all?
Cool.
Hip hop time. Anyway, na furaha kuwa hapa ku present the award. Mara ya mwisho kupata nafasi ya kupresent award ilikuwa mwaka 2003 kwenye United Kingdom Hip Hop Awards, London. Yeah, you heard it. I know you heard it. Heshima kubwa kwa Mheshimiwa Waziri Pindi Chana, she my friend too. Tumefanya naye kazi bungeni. Karibu sana kwenye wizara yetu Mheshimiwa Waziri. Ulikuwa kwenye wizara uliokuwa unadili na wanyama, sasa hizi unadili na watu, wasanii watata sana. Kiongozi pekee ambaye aliweza kudili na wanyama na binadamu kwa pamoja ni my friend Professor Jay, mbunge wa Mikumi. Yeye ndo alikuwa anaongoza binadamu na wanyama pale Mikumi. Lakini wewe una privilege ya kugawanya, ulikuwa na wanyama, sasa hizi una binadamu. Mungu akubariki sana, tunakupenda sana Mheshimiwa Waziri, na tunaiona energy yako. Naibu, I see you, my nigga. Look at you, man. You minister now? Uh-huh. You minister now, man. Shit, I see you, man. Feels good, eh? Asanteni sana. Kwa kweli, like Martin Luther King, I had a dream. I had a dream that one day we, Chadema and CCM, could sit together and enjoy their awards. Enjoy their awards like this. Na hii ndio sifa pekee ambayo naweza nikampa mama. Haya wasanii tu, maproducer, sijui Mungu, wazazi walioruhusu, lakini kwa hii atmosphere iliyokuwepo hapa, we all know hapo nyuma isingewezekana Sugu kusimama hapa. Pindi Chana angeniogopa. Ah, mnamwita Sugu jamani, hapo itakuwaje? Hey, thank God we here and it's all good. Naitwa Joseph Mbilinyi, aka Sugu, aka Taita, aka Jongwe. Rapa wa kwanza kabisa kuwa milionea Tanzania. Yeah. Mwaka 98 nilikuwa na milioni 12, mwaka 99 nikawa na kama milioni 25 baada ya kutoa album ya nje ya Bongo. So I deserve to do what I do here. You know what I'm saying? Na kwa sasa mimi ni mbunifu na nasimamia na kuendesha kitu kinaitwa Bongo Flava Honors. Tunafanya kila mwezi pale Alliance Française Upanga. Yote ni kazi ya mziki, yote ni kazi ya kupreserve mziki. Naibu waziri anajua siku 5 kabla hajateuliwa kuwa waziri aliperform pale. Baada ya siku 5 kitu. Ukija kuperform tena utakuwa waziri mkuu mzee. Uje usikose. Asante sana. Hapa nipo kwa kazi moja, ku present award. Naomba nami nifunguliwe.
Kuna swali unaulizwa na Mheshimiwa Naibu Waziri, Shades bei gani anauliza. Nimewakilisha swali tu by the way, sio la kwangu.
Siko na bodyguard usiku, siwezi kutaja bei, nisije nikahatarisha usalama.
Lakini brand
Here we go. Prada baby. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, na Katibu Mkuu wa BASATA, man, I see you, man. Big up for what you doing, man. Tuko na wewe, tunakusapoti kwa namna yote, hata kama tuko Chadema, lakini tunakusapoti, sio? Tuzo ya Muziki Tanzania 2022, jina la tuzo ni wimbo bora wa hip hop kwa mwaka. Aliyepewa tuzo ya wimbo bora ni Rosa Ree na wimbo wa Blueprint.
Goddess. Goddess. One more time.
Goddess. It's Rosa Ree. Goddess. It's Rosary.
Asikisha kwa niaba yake.
Nafurahi sana ninavyoona wasanii kama hawa wamekuja kuwa wabunge baadaye. Nisingefungua ile njia mpaka leo mngekuwa mna struggle. Mngeishia udiwani tu nyinyi. Asante sana. God bless you all. I love everybody in the house, yo. I'm Jongwe.
Thank you.
I'm tighter.
Oh yes.
Asante sana.
Jamani.